Wewe hapo, wewe hapo, wewe hapo, unachukua maneno kupeleka kwa jirani. Wewe hapo,
Wewe wewe hapo, nasema wewe wewe kwa maneno kapeleka nyumba jirani.
wewe hapo, wewe hapo, shoga yangu, wewe hapo, kuchukua maneno kupeleka nyumba.
Wewe hapo
Wewe hapo, wewe
hey!
watakoma
Sipati picha siku hiyo mwenzangu, shoga yangu.
mwenzio silali. Yaani wao nishindi mimi, maana mimi mwenzio naiombea leo kesho.
Ya.
Na mambo yangu hapa nadhani yanavyonikera rohoni kwangu, naona kuchelewa.
Kuna nini kuja kisimani peke yako?
Shoga yangu, mimi sijataka kukosa kukupitia. Bichonja kanitoa mbio. Nitaka toa vyombo nje niosha, akaniambia haya, unachukua maji wapi? Kachote. Ndio kuosha vyombo vyako, nikasema nikisimama kichambo kitanihusu. Bora niende na nikitoka kuna tatu, si unajua? Kama hivi wewe hapo, wewe hapo, tunacheza hatutaki teki maji. Maana kuna mtachelewa.
Yaani shoga yangu wewe uishi nao. Nicheke kwanza tu.
Najua unachokicheka.
Unachekesha kweli.
Ndio.
Ehe. Hivi shoga yangu, kuna taarifa yoyote labda hapa kijijini umeipata labda?
Hapana, sina taarifa yote.
Kabisa?
Kabisa. Shoga yangu nijue mimi tena nishinde kujitwisha.
Mimi shoga yangu ndio umeanza na wewe.
Nimeanza nini? Sina kikwa taarifa ngosa kukuletea mamangu.
Yaani shoga yangu wewe, sikiza nakwambie. Leo asubuhi, safari kwa Masaburi kwenda kupaa moto.
Tena nani asiyekujua? Unawashaga moto. Nani kijiji? Maana wewe ndo mtu wa kwanza. Asubuhi kwa majumba ya watu moto washi. Uone kama unajitia hila.
Yaani mimi kwanza mimi sipendeki tu nikiamka asubuhi afu kuwasha moto hivi jikoni siwezi. Na ndio maana naamka tu nikapige moto nyumba za jirani. Sasa nilienda kwa Masaburi nikamkuta Masaburi na Makabugi. Wanaongea kuzungumzia masuala ya Saburi, masuala ya shughuli. Unaona? Sasa nimesikia mama Saburi alikuwa ananiambia Makabugi, sasa hivi Kungwi namchukua kijiji cha tatu, sio kijiji cha hapa tena.
Tena.
Naanza nini?
Unaanza tatu umbea wako. Kama sio umbea kitu gani? Mimi bibi yangu kafa paka ionekana akamchukua kikungu kutoka kijiji cha tatu. Umeenda kwenda kupaa moto, umeweka masikio vibaya, watu wameongea vingine, umefikiria vingine.
Sikiza nikwambie, una haki ya kuniambia mimi mbea kwa sababu sijatumwa, na laiti kama ningetumwa kuja kukwambia wewe, mimi nisingeonekana mbea. Sasa kama uamini, utaamini. Nipishe nje kinazo.
Subiri tatu. Kwa sasa unajua mimi nimeanza kuvuruga, usione mimi nacheka ujue.
Nini sasa?
Ushaanza kunichanganya kwa sababu mimi najua wazi kabisa bibi yangu mimi ndo anayechukuliwa. Kwa hiyo nataka kuniambia kweli maneno umeyasikia, kwa hiyo maneno serious. Kwa hiyo wanamchukua kungu kutoka katika kijiji kingine.
Na namchukua Kungu kwenye kijiji kingine kwa sababu Mama Saburi yani anaamua kuna kumchukua Kungu kijiji cha tatu kwa sababu bibi yako masuala ndani yote anatoa kwenda kusambaza nje.
Kwa hiyo nataka kuniambia mimi tayari nishaharibikiwa. Kwa hiyo tayari mimi siwezi tena kumpata mwanzo kwa sababu mimi nimetegemea, najua bibi akiingia mimi ndo nimalize mambo yangu nipate kupata moja. Sasa itakuwaje? Unavyoniambia kwamba bibi yangu ndio unaanza kunichanganya. Unanivuruga mwenzio. Kwa hiyo unaniambia kweli umesema unachukua kutoka kijiji kingine. Kwa bibi yangu mimi ndo basi tena. Yaani
Itakuwaje? Wewe Rebeka, Rebeka, hebu chukua maji yako hapa. Mama yangu. Jamani, huu umbea wetu sio tuhusu kwa chuka maneno kuja kumwambia mwenyewe jamani. Unaona sasa jamani, sitaathirika mimi jamani. Hivi leo Rebeka akaja kufuata bibi yake Bechonja, mimi sitafuatwa mimi. Mungu wangu nijiandae tu kwa maswali.
Rebeka akili yake kweli mbovu. Wewe toka asubuhi alivyoondoka hapa ananiacha mwenyewe nafagia. Mimi na mikono ya kufagia uwanja wote huu.
Mtoto mchafu, mazingira hayajui, na mtu mwanamke mzima na fahamu zake. Mambo yote nimempangia mjukuu wangu aka, yeye hana habari nayo.
Bibi, bibi, simpate tena Moze. Bibi, bibi, bibi tushafeli.
Nini?
Bibi, bibi tumefeli.
Umefeli nini?
Bibi, simpate.
Umefeli nini?
Bibi Moze.
Au ulikwenda kwanza gomvi feli?
Bibi Moze.
Eh?
Bibi simpate tena. Moze bibi tumemkosa.
Umpate Moze?
Tushafeli.
Hebu niambie vizuri.
Oh, bibi.
Niambie vizuri kwanza, Moze wewe unamkosa vipi?
Bibi, bibi, bibi Moze nishamkosa.
Ah. Wewe ukamkosa, kwa nini ukamkosa?
Nimemkosa.
Hebu niambie kisa cha kumkosa Moze.
Bibi. Bibi.
Moze
Bibi.
Hebu niambie.
Bibi, nimebeba ndoo mnaenda kuteka maji. Nimeona na tatu kule kisimani, kanikuta mimi nateka maji.
Ndio.
Anaambia hivi, kaenda kwa Masaburi asubuhi kupaa moto, kamsikia Masaburi na Makasimu anasema kwamba hao kungu wanachukua huko katika kijiji kingine kwa sababu wewe tabia yako sio nzuri, tabia yako mbaya, hataki tena.
Mwali. Huyo mama Saburi ameshafika hatua hiyo.
Ndio, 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 nimeshakosa Moze.
Yule kungu anatoka kule Malemba Sule ndo anayekuja kumcheza mwanawe.
Ndio, anakuja, ndio,
Maana yeye hakuona la ile nilomcheza mimi.
ndio,
Yaani mimi Nyambele mzima nasifika mimi kucheza wali wote mpaka Ikwilili yote, mpaka Malemba yote nacheza wali mimi. Leo huyo kungu anakwenda kumpata yeye kungu gani? Huyo kungu ikala hasara. Eh? Yaani mimi nashindwa hapo, sijamuelewa. Na kama sijamuelewa mwaka huu ngoma mimi nitaivuruga. Ina maana yeye alishapanga na mimi.
anasema
Sasa leo baada ya siku tatu naona kimya, kumbe ana lake lingine analifutumua. Sasa mimi hawezi kuniharibia.
ndio, kasema hivyo, kasema hivyo kwa sababu
Unaona? Ukungu wangu hapa kijijini. Mimi Nyambele mzima ninacheza mimi. Na huyo mama Saburi nimemcheza mimi mwenyewe.
ndio
Yeye kama nimemtangazia, nimemtangazia wapi?
anasema ndio unatangaza.
Eh?
Hata ulivyomcheza yeye ulienda sijui kwa shoga yako kani sijui bibi nani sijui ukaenda kumwambia nimefanya moja mbili tatu, yule mwali sijui hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo yeye akayasikia akaweka roho akasema takukomesha mwaka kucheza wako sichukui, ndio kafanya hayo.
Nimekusikia. Sasa tulia, usione wasiwasi hata kidogo. Moze atakuja. Miguu ndo hii unaiona.
Ndio
Unaona? Mimi najua kila kitu, ndo mimi Bichonja. Ukisikia Bichonja ndo mimi Bichonja. Namba moja, Bichonja ndo mimi kutoka Nyambele. Sasa kama wao wanakalia kikango, mimi nakalia moto. Makalio yangu ya sifuria. Siogopi kuungua. Mara moja chele chele nimefika. Sasa nisubiri nitapolikoroga mimi. Kama wao wanajua hivi, mimi najua hivi. Kama yeye anajua usiku, mimi najua mchana. Yupo. Sasa tulia, kazi tutaifanya. Sasa nenda kwanza kaninunulie kambale. Uje unipikie. Nikunju bwana, nikunju bwana, nikunju bwana. Kitambo ndani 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 ndani. Usiku nina kazi naye. Hiyo kazi nitakaifanya mimi, wewe mwenyewe ndio utakaifanya. Ili tuvuruge hiyo ngoma, tuvuruge hiyo ndoa, kila kitu, kila kitu kabisa. Nisubiri.
Bwana baba ndo hivyo. Maana mimi hapa tena. Ndo hivyo kama nilivyokuambia.
Sawa bwana.
Mimi sasa niache tu niwahi.
Lakini bwana kesho usisahau kwenda kulimia limia ile mikorosho. Kakako kama unavyomjua.
Ah, sawa.
Kasimu vipi? Mbona asubuhi asubuhi hivi mjukuu wangu?
Tatizo lipo babu. Ni baba wala simuelewi wala nini. Yaani nikimwambia tu kuhusu vitu vya shule, yaani masuala ya shule tu, yaani anapotezea kabisa, anadharau bwana. Wala hajali wala nini. Juzi usiku nilimfuata nikamwambia daftari langu la hisabati limeisha. Na leo asubuhi nikamfuata tena. Nikamuuliza vipi sasa kuhusu hela madaftari nye. Akaniambia yeye hela hana, lakini hela ya pombe anayo.
Lakini hela kunigia mimi ndo hana. Sasa mimi nafanyaje sijui.
Mjukuu wangu. Baba yako ana matatizo. Unajua jambo lote ukikatazwa na mzazi wako lazima usikie. Lakini babako kila unapomueleza haelewi. Sijui lini atanisikia yule mtoto. Eh? Yeye kutwa na pombe, pombe na yeye. Kwa hiyo ninachokwambia mjukuu wangu, usijali sana. Shika hii hela hii 500. Kanunue daftari. Kesho asubuhi njoo hapa. Nina safari ya kwenda Mlima Mweusi, nataka nifuatane na wewe.
Sawa baba.
Umeelewa Kasimu?
Ndio.
Nataka nikawacheze watoto kule. Wewe ndio utakuwa mlisini wangu. Baba yako yule tayari kashapotea. Umeelewa eh?
Ndio, utakuja.
Haya. Usichelewe kazi.
Ndio.